Kauli ya siku leo hii inatokana na familia tu zote, familia zote na ukoo ama kwa wingi zinaitwa koo, koo zote tu katika jamii zote kuna kuaga na kitu fulani ambacho mtu atakwambia katika ukoo wetu sisi ni wasomi, huu ni ukoo wa wasomi, huu ni ukoo wa mpaka kuna watu wanakwambia ule ukoo una uchawi, usioe kule. Kuna kitu huwa watu wanasema
Watu nakwambia umaskini ulioko pale
kabisa kule kuna umaskini
hadi unastukia hata ndoa zinapangwa kabisa, tajiri kwa tajiri, nani kwa tajiri, unasikiza huyu ni kijana wake nani, yeye ataoa kwa kina nani wa nani.
kabisa. Yes, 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 zipo hizo hadithi.
Hapa wasichana hawaolewi kwa sababu hapa kwao kuna uchawi sana.
Yes, kabisa, ndio. Alafu nasikia kule ule ukoo ndoa hazidumu, kila mtu anayeoa ndoa inasambaratika, ukioa inasambaratika, usioe pale.
Mm. Eh, jaribu sana, jaribu sana uoe pale.
So katika haya maswala yote yes, manake ukioa kule, ule ni ukoo wa watu wanaomcha Mungu sana, ule ukoo wa watu wanapenda Mungu sana.
Mm. Ay, ay, ay. Kabisa, ndio.
So katika kauli ya siku leo hii msikilizaji, ambayo ni inakwenda namna hii tu, kwenye kauli yetu ya siku inasema namna hii kwamba kunazo hizi vitu za ukoo ambavyo vina travel through family lines, all right, until someone is ready to heal it.
Mm.
Ni mambo ambayo yanakwenda tu katika ukoo, yanakwenda tu, yanakwenda mpaka mtu mmoja pale ndani ya ukoo ajitokeze aseme, hiyo uchawi itaishia kwangu, mimi nitakuwa pastor. And when that happens, your ancestors celebrate every time you do the work. Every time unajaribu kwenda kando ya hiyo ujinga ya ukoo, ya hiyo kitu ambayo inasemwa katika ukoo wenu. Every time huu ukoo una walevi, huu ukoo watu wanalewa, babake alikuwa mlevi huyu, hata babu yao alikufa na ulevi. Hata so every time mmoja anasema bas mimi sitakuwa mlevi, ama hii ukoo hii, hawa hata si wasomi kabisa. Every time wewe umesema kwamba mimi nitasoma, mpaka sasa umepata degree, your ancestors celebrate with you.
Celebrate
They celebrate because they say, huyu ameamua, huyu ameamua, amepata degree, inamaanisha familia yake pia watoto wake watafuata.
when you
Unaelewa? So umevunja ile kauli ya ukoo kabisa, umeanzisha kitu kipya pale ndani ya ukoo kizuri.
kabisa.
Your ancestors celebrate with you.
Wow.
Kuna wale ambao wanasema hii familia ina ulezi sana, hakuna bidii, wataishi pale pale tu, wanarithi hiyo hiyo nyumba hapo hapo, hawaendelei
Wewe ukijitokeza na kuanza kujisukuma, unajisukuma, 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 unasikia
hivyo kabisa. Your ancestors celebrate with you.
and when they celebrate things open your way, kwa sababu si wewe tu unapigania ukoo yako,
Wanasema huyu sasa ameamua. Imagine unasimama na ukoo wako, unaanzisha kitu kipya ndani ya ukoo wako.
na ndio wanasema kabisa, him who a lot has been given, a lot is expected.
Wale mababu wanasema yes, yes kabisa,
So wewe simama pale, go against what people say about your family, go against what people say kuhusu jamii yako.
ndio kabisa kabisa,
Watu wamesema wao ni walevi, basi wewe kuwa mmoja ambaye si mlevi.
ndio ndio,
Watu wanasema hapa watu ni walezi sana,
hakuna maendeleo kwa ukoo kabisa,
kuwa mtu wa bidii. Wetu wanasema hapo kwenye ni uchawi, mche Mungu.
ndio. Nenda ka theology school ukakuwe pastor kabisa, ufungue kanisa kabisa,
Watu wanasema hapa ndoa hazidumu, shikilia ndoa yako mpaka dakika mwisho.
shikilia ndoa yako. Your ancestors will celebrate with you all the way.
Celebrate you all the way.
They will celebrate with you all the way mpaka yani wahakikishe kwamba huyu amefaulu, ili watoto
Na pia kwenyu pia kukisema ni matajiri, basi usiwe wa kwanza kuangusha.
ndio.
Usiwe wa kwanza kuangusha.
Hiyo nayo sio kwanza kuangusha wewe.
Usiangushe inachosemwa kuhusu jamii yako.
Usiangushe gurudumu la ukoo. Yes. Ama kwenu kunasemekana ni wasomi.
Basi wewe inabidi uingie kwa laini kabisa, hakuna njia ya kutoroka.
Wewe soma wewe. Yes.
Kwenye watu wanasema basi hapa ni watu si walevi hapa, ba ioneni waka mbali kabisa, mbali kabisa.
Ndio. Wewe kabisa. Wachana nayo kabisa.
Unanipata? Pia usiangushe inachosema kinasema juu ya hapa watu wana bidii, basi kuwa na bidii.
Kabisa. Ile kitu kizuri ambacho kinasemwa katika ukoo wenu. Yes.
Hata zaidi, ili wale ancestors wafurahi zaidi, waseme huyu naye, huyu sasa bidii yake hata imetushinda sisi jamani.
Ndiyo. Anasema basi huyu ndiye ameshikilia. Imetushinda, tunaifurahia.
I love it.
Unanipata?
Yes.
Kwenye pale unaona kila mtu ana bidii yake, anafanya hiki, anafanya pale.
Yes.
Kijana amuka wewe. Amuka.
Amka. Ila kunao wengine unakuta kwa mfano familia imesemekana kwamba hii familia ni walevi. Sasa yeye anataka ndio awe mlevi zaidi ya babake.
Wewe.
Wacha hizo.
Acha hizo.
Wacha hizo. Sema babake alikuwa mlevi lakini si kama yeye.
Acha.
Si kama yeye huyu. Huyu by saa 2 huwa ashalala.
Wamezidi. Wamezidi.
Ah no, don't do.
Huyu Bangara itamaliza asubuhi saa 2.
Your ancestors are crying. They are crying because of you. Amka. Amka.
Shikilia mazuri ya familia yako, badilisha mabaya kuhusu familia yako.
Yes. Kabisa. Yes. Kabisa.
Yote 9, 10 ni kuwa kila mtu ana juhudi ya kubadilisha.
Ndio. Ya kubadilisha, na unaweza kubadilisha mahali popote ulipo.
Ndio kauli ya siku.
Kwa mpigo zaidi ikiwa zimetimia.